Na wenyewe, na hii ndiyo Simba Sports Club, pamoja na hila zote, pamoja na figisu zote, vita nyingine tumeshinda. Huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, mtazameni wenyewe.
Mambo vipi wanasimba? Kuwapa habari njema, nipende kuwapa habari njema wanasimba wote. Ni mimi kijana wenu, mchezaji wenu Selemani Mwalimu Abdallah aka Gomez. Nitakuwepo katika msimu huu wa 26 27. Ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Nipende pia kuchukua fursa hii kuwapa habari wanasimba wote na niwatakie heri ya kuadhimisha miaka 90 ya Simba. So Simba nguvu moja, ubaya ubwela.
Selemani Mwalimu ndo mchezaji pekee ambaye alitangaza kucheza klabu ya Simba akarudishwa Wydad, alafu sasa hivi anacheza Young Africans.
Ni sayansi na siasa za mpira. Ukisikia mpira wakati mwingine ni siasa, ndio huko, na siasa ya mpira huwa ipo kabla ya dakika 90, hasa katika kipindi hiki cha sajili ndiko ambako unaona mahala ambapo unaiona siasa ya mpira. Kwa hiyo walichokifanya Young Africans kwa Selemani Mwalimu, nasema ni kongole kwa upande wao, wameshinda turufu yao ya kufanya kile ambacho, kwa sababu ukitaka kushindana na kushinda lazima umshinde, umnyong'onyeze adui yako katika kila nyanja ambayo unadhani kwamba ni sehemu ambayo yupo imara zaidi. Kwa hiyo kwa kumkosa Simba, kwa kumkosa Selemani Mwalimu, maana yake kuna silaha umeikosa ya kwenda kutamba nayo dhidi ya mpinzani wao Yanga. Kwa hiyo bila shaka wanaenda sasa Yanga kuwauliza maswali magumu viongozi wa Simba, nini wakifanya ili kusudi wao waje na kete nyingine ambayo inaweza ikawasaidia zaidi katika msimu ujao wa mashindano, ukianzia pale siku ya kesho panapo majaliwa katika mchezo wa ngao ya jamii. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho Yanga wamekifanya, lakini kikubwa tunatarajia kuona mwisho wa siku hizi zote ni maandalizi kabla ya mchezo.
Gerard, yani wakati Selemani Mwalimu yupo kwenye ndege anakuja Tanzania, alikuja kucheza Simba Sporting Club, na za ndani kabisa zinasema jana alifanya mazoezi na Simba.
Taarifa zinasema hivyo kwamba Selemani Mwalimu Gomez alikuwa anakuja kucheza Simba kwa sababu alitambulishwa na alifanya mazoezi Zanzibar na Simba, lakini dili lilikufa jana. Unajua kitu gani ambacho mashabiki wengi wanaweza kumlaumu sana Selemani, ila kwa upande wangu siwezi kumlaumu Selemani Mwalimu kwa sababu moja. Selemani Mwalimu alishaonesha anahitaji Simba, ndio maana alikuwepo nao Rwanda. Simba wa kumaliza dili akaondoka kwenda Wydad kwa sababu alimuhitaji. Anarudi Simba walimtambulisha, manake huyu mchezaji alionyesha kabisa anahitaji Simba, lakini tatizo moja, kitu ambacho viongozi wa Simba wanapozidiwa na Hersi sehemu moja. Hersi Saidi ni kiongozi wa football ambaye yupo ana connection nyingi sana na viongozi wakubwa wa mpira, ndio kumbuka ndio mwenyekiti wa umoja ule wa vilabu barani Afrika, manake ana nafasi ya kukutana na wenye viti wa vilabu vingine, ma CEO. Hapo dili ndio lilipomalizwa, kwa maana alienda waliwasiliana moja kwa moja na mwenyekiti wa Wydad Casablanca anaitwa Asri kama sikosei. Umeona dili ndio liko
Kwa kuna namna pale palizungumzwa
gap la Simba na Yanga, gap la udhaifu wa dili la Selemani ulipatikana kwa Wydad na sio mchezaji mwenyewe. Hizi mishi zilikuwa zinafanywa na CEO wa Simba wa zamani Barbara Gonzalez.
Kwa sasa hivi kuna namna Simba wanapelea sana kwenye masuala ya connection.
Kwenye masuala ya connection, angalia viongozi wote wa Simba huwaoni kwenye nafasi zile kubwa za michezo kwenye zile taasisi huwaoni.
Gerard, ni sahihi Mwalimu kucheza klabu ya Young Africans au ni umafia tu wa Young Africans?
Siwezi nikasema ni sahihi ama sio sahihi kwa sababu unaangalia mahitaji ya klabu ya Yanga. Je, walikuwa na uhitaji wa namba 9? Naweza kusema ndio, lakini kwamba walikuwa na uhitaji mchezaji wa kariba kama Selemani Mwalimu, Hiyo kitu kwangu naweza kusema hapana. Takwimu za Selemani Mwalimu sio nzuri sana kwenye eneo la ufungaji. Kitu pekee ambacho kimefanyika ni ile hali ya kutaka kukomesha kama ilivyokuwa awali kwa Simba na Yanga kuibiana wachezaji airport na mambo kama hayo. Lakini lawama pekee ziende kwa viongozi wa Simba ambao walienda kuaminisha umma kwamba wao na Selemani Mwalimu waweza kufanya nini?
Wamemalizana.
Wamemalizana pamoja kwa kufanya mazungumzo na nini?
Na hii imekaaje? Kwa sababu mpaka unatoka kuzungumza kwenye kadamnasi, kwa mfano Ahmed Ally alivyokuwa anazungumza hapa kwamba zimetokea figisu na nini, lakini hatimaye Selemani Mwalimu ni mchezaji wa Simba Sport Club, alafu mwisho wa siku unakuja kusikia Selemani ni mwananchi. Hapo kuna kuwaje?
Kwanza lazima ilete taswira mbaya kwa mashabiki wa Simba, lakini kwa uongozi. Kwa hiyo lazima pia tukubali kwamba ni habari mbaya kwa Simba na mashabiki wao. Sasa kitu ambacho kimebaki kwa upande wao ni namna ya kuziba gepo ama kuficha haya madhaifu ambayo yamejitokeza. Watajua wana wanafanyaje, aidha kwa kumleta mchezaji mwingine ambaye ana uzito na kuwafariji.